Mungu ameweza kuumba wadudu mbalimbali. Kimsingi, katika wadudu ambao Mungu ameweza kuwaumba, kuna wadudu ambao wakiingia ndani ya nyumba yako lazima uweze kufanya maamuzi kwa haraka zaidi, kwa sababu wadudu hao ambao huingia ndani ya nyumba, ambao hukaa ndani ya nyumba, mara nyingi ni wadudu ambao huleta umaskini. Mdudu wa kwanza kabisa ambaye mdudu huyo si mzuri kutokana na mazingira ambayo Mungu alimuumba na kumweka, endapo mdudu huyo akiingia ndani, maana yake anaweza kuongeza mikosi ndani ya nyumba, ama nyumba kuwa na magomvi na kelele zisizokuwa na sababu maalum. Mdudu wa kwanza kabisa ni mende. Mende ni mdudu ambaye anafahamika, na kawaida ya mende hukaa chooni, si ndani ya nyumba wala ndani ya chumba. Pindi utakapoona nyumba yako inapata mende au kuona mende wanazagaa ndani ya nyumba yako, akianza na mende mmoja na kisha kuongezeka, mdhibiti mapema ili wasiendelee kuongezeka. Unavyomwacha mende huyo na kuendelea kuongezeka ndani ya nyumba, elewa kwamba jinsi mende wanavyoongezeka ndivyo maendeleo yako yanazidi kushuka, mafanikio yako yanazidi kuporomoka siku baada ya siku. Kama kipato chako kilikuwa ni kikubwa, utaona kipato chako kinaanza kushuka. Hiyo ni kutokana kwamba Mungu alimuumba mende hawezi kukaa sehemu ile yenye uchafu, sehemu ambayo inanuka, sehemu ambayo ina mikosi kama vile chooni. Chooni ni sehemu ambapo huwezi kukaa, huwezi ukalia chakula wala huwezi kupumzika. Badala yake unaenda kujisaidia na kuacha uchafu ule wote ambao unakuwa umeutoa ndani ya mwili. Na kila mtu huenda chooni kwa ajili ya kujisaidia na kuacha uchafu ule kule, na huko ndiko mende anakostahili kukaa. Lakini utakapoanza kumuona mende anakaa ndani ya chumba chako, elewa kwamba tayari umeanza kufuatiliwa na nuksi. Ambacho unatakiwa ukifanye ni kumuondoa mende huyo kwa haraka. Mdudu wa pili ni sisimizi. Kumbuka, sisimizi ni mdudu ambaye anafahamika. Mdudu huyu hupendelea zaidi kukaa katika miti na nje na sehemu ambazo ni kaugiza fulani hivi ambako jua haliwezi kupenyeza kiurahisi. Kila sisimizi wanapoingia kwako, sisimizi huingia kwa mfuatano, huingia kwa msululu. Sisimizi hao tunaozungumzia ni sisimizi wa aina mbalimbali. Jamii zote zile za sisimizi zina desturi hiyo. Kwa utakapoona sisimizi wamo ndani mwako, chukua tahadhari yako mapema. Mdudu wa tatu, huyu si mwingine bali ni kunguni. Ifahamike kwamba si rahisi kuona ndani ya nyumba kuwe na kunguni. Kunguni hujitokeza tu mahala ambapo mazingira yake yanakuwa si salama. Kwa mfano, inawezekana akawa na uchafu, lakini bado tu kunguni anaweza kujitokeza hata ndani ya chumba chako kama hakuna uchafu, na hupendelea mara nyingi katika vitanda. Kama wewe utakuwa si mtu ambaye una mikosi au kuandamwa na mikosi, hata kama ungelala kwenye kitanda ambacho kina kunguni, hauwezi kuondoka na kunguni. Hata kama mtu angelikuja akiwa na kunguni chumbani kwako na kulala katika chumba chako, hawezi kuziacha kunguni, hataondoka nazo. Kunguni hawafai kabisa. Wadudu hawa lazima uweze kuwa nao makini, kwa sababu ni wadudu ambao siku zote hupunguza mafanikio ndani ya nyumba. Ni wadudu ambao wana mikosi. Kwa hiyo hivi sasa kunguni lazima ufanye juu chini uweze kuepukana na wadudu hawa wote ambao wanakusumbua, kuanzia mende, maana mende anapenda giza, hawezi kukaa kwenye mwanga. Kwa hiyo huingia ndani na hukaa pembeni au katika kona ndizo anazostahili, au sehemu ambako kuna mrundikano wa vitu. Mende hawafai, sisimizi hawafai, na kunguni pia hawafai. Pindi utakapoona vitu hivyo vinaanza kukusogelea, basi chukua tahadhari yako mapema uweze kujiepusha nayo. Lakini vile hapa nitakuelekeza namna gani ya kuweza kuondoa mikosi ndani ya chumba chako. Jambo la kwanza kabisa ambalo unaweza ukalifanya ili uweze kuondokana na mikosi hiyo ndani ya nyumba, chukua limao. Limao hiyo utaichukua, utaiweka ndani ya nyumba au ndani ya chumba. Mara nyingi mikosi zote huambatana katika vificho, na vificho ni zile kona za nyumba kwa ndani. Chukua limao, weka kwa chini hapo katika kona. Hakikisha kona zote za nyumba yako umeweza kuziwekea limao, au ndani ya chumba chako umeweza kuweka limao. Kama chumba chako kitakuwa kina mikosi, Limao hile badala ya kusinyaa na kukauka, limao hili huoza. Inapooza ni ishara mojawapo ambayo inakuonyesha kwamba chumba chako kina mikosi mingi. Na utakapoona limao hile inasinyaa, inazidi kunyauka hadi kufikia hatua ya kukauka, elewa kwamba chumba chako tayari mikosi inaenda inakwisha. Na utakapoona kabisa limao ile umeweka kwa muda mrefu, imeshindikana kusinyaa wala kukauka na hata haiozi, elewa kwamba chumba chako hakina tena mikosi. Fanya hivyo nawe uweze kutengeneza chumba chako kiepukane na mikosi. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ili kuweza kuondoa mikosi inayokuandama ndani ya chumba chako, chukua limao, ikate vipande vipande, kisha kaweke kwenye kona za chumba chako. Limao zile zitafanya kazi ya kuweza kufyonza mikosi na vitu ambavyo ni vya ajabu ndani ya chumba chako. Itafyonza na kuhakikisha kwamba mikosi ile yote imeweza kwisha. Baada ya kwisha, ndipo utaona limao ile inabadilika rangi, itabadilika rangi kutoka rangi yake ya kawaida na kuwa rangi nyingine misili ya weusi. Na utakapoweka utaona limao ile haibadiliki rangi, maana kwamba mikosi imekwisha. Kitu kingine, unaweza ukachukua maji ukaweka chumvi ya mawe. Chumvi tunayoiongelea ni chumvi ambayo haijatumika. Weka maji kwenye glasi kisha kalisha ndani ya chumba chako. Weka katika kona pale ndani ya chumba chako. Kila siku utakuwa unabadilisha mengine. Utakapoweka kila siku utakuta maji yale yamebadilika kutoka kwenye rangi yake ya weupe ya kawaida na kuwa asili ya weusi fulani hivi. Maji yale utayamwaga, utaweka maji mengine. Ukitumia maji na chumvi utafanya kwa mfululizo ndani ya siku 10. Na kisha utaona maji yako yanaacha kubadilika na baki kuwa ni meupe vile vile. Utakapoona tu maji yako yameacha kubadilika, maana kwamba mikosi inayokuandama yote ndani imekwisha. Tumia njia hii kuweza kutengeneza maisha yako, kuweza kutengeneza chumba chako kwa vizuri, uweze kuepukana na kelele na fujo za mara kwa mara kati yako na mwenza wako, kati yako na familia yako, uweze kutengeneza kipato, kwa sababu ukiwa na mikosi na kuandama uweze kutengeneza kipato chochote kwa siku yoyote ile. Fanya hivyo ili nawe uweze kufikia malengo na ndoto zako maishani. Ulikuwa nami ni Cassius Mwanga na hii ni Mwanga 1 TV. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Tutaonana wakati mwingine.